Biashara au kazi ya kuokota kopo zilizotumika kila siku inaendelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo Dodoma.
Kuna chupa hizi ambazo za kijani.
Ni kazi inayojumuisha makundi yote hasa wasio na ajira. Asubuhi panapokucha, baadhi yao hubisha hodi majumbani, maeneo ya biashara na wakati mwingine unawakuta mijini wakibebelea mifuko michafu tayari kwa kazi hiyo. Hata hivyo, baadhi huwasuta wanaoifanya kazi hii inayotoa matumaini na kipato kwa walengwa. Lakini kwa wengine kama Salehe Kamote, shughuli hii ndio inayompa mkate wa kila siku.
Sio ukapata 4,000 5,000, basi unameki kidogo 3,000 unaweka, 2,000 unakula.
Salehe Kamote anaungana na kundi la wale waliojikuta wakifanya kazi hii ili kupata chakula au mitaji kwa ajili ya biashara zingine, pamoja na wale waliokosa mwelekeo wa maisha.
Namshukuru Mungu, hii kazi inanisaidia kwa sababu napata riziki ambayo haina shida kwenye hii kazi. Mtaji kutembea.
Kwa hiyo unajua kwamba ninatafuta ili nipate kula. Anayeongea unamwacha aongee, anayekuongelea mazuri sawa, anayekuongelea mabaya sawa.
Makopo ama taka Mali kwa lugha ya mjini ni uchafu unaoleta athari kutokana na ugumu wake wa kuoza baada ya kutupwa, na wakati mwingine huchangia uchafuzi mkubwa wa mazingira baharini. Lakini changamoto kubwa ni baadhi ya watu kudhani kuwa waokota makopo ni watu punguani au mataahira.
Hawa watu wangekuwa hawapo hapa hizi kazi ingekuwaje? Maanake mazingira yetu yanakuwa ni machafu sana kwa plastiki. Ni wito kwamba kwa serikali na taasisi binafsi kuwawezesha hawa watu. Kuna watu ambao wanaokota hizi chupa na ni wasomi. Kuna mtu mimi nakutana naye amesoma bachelor degree ya elimu chuo kikuu cha UDOM, lakini amejiajiri kwenye kuokota hizi chupa.
Licha ya hayo, wanunuzi wa bidhaa hizi wanaamini kwamba waokota makopo ni sehemu ya kundi muhimu linalosafisha miji na kuilaumu serikali kwa kuwatenga.
Mzigo tunaopokea hapa pengine kwa wiki ungekuwa ndo umezagaa mtaani, ungekuwa uchafu mwingi sana, lakini kwa sababu sisi tunaununua alafu tunaenda kuchakata, tunarudisha tena kiwandani, kwa hiyo tunakuwa tunaepusha uchafu wa takataka na hata pia hali ya hewa inakuwa ipo imekaa safi tu.
Watanzania tuna kitu kimoja, kudharau kazi. Wale wanaokota chupa ile fursa washaijua. Mtu mwingine ambaye asiyojitambua, yule anafanya nini? Yeye anamuona yule mchafu, anamuona yule mwizi, anamuona yule kama vile akili hana. Kumbe yule mtu sio hana akili, yule mtu ana akili zake timamu, anajua anachokifanya ni nini. Mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Jamii nayo kwa upande wake inaona kazi hii ni ajira rasmi, kwani baadhi ya vijana wanaojihusisha na hilo ni lile kundi lililomaliza vyuo vya ufundi na elimu ya juu kisha kukosa ajira.
Na hii yote inasababishwa na ukosefu wa ajira katika serikali zetu. Ndio maana wengine wamejigawa katika utafutaji wa hayo makopo. Ile ni ajira kama ajira, na ukiona mpaka mtu amekwenda kuiba, basi ni mazingira tu ambaye kaona kwamba ajiongeze, kama wanavyojiongeza wengine katika makampuni makubwa makubwa.
Wanaokota makopo wengine wana degree hawana ajira, wengine wana masters hawajapata ajira, wengine ugumu wa maisha. Wapo wana haiba nzuri, wana nia nzuri ya kuchukua makopo akapate riziki kulingana na ugumu wa maisha. Alafu wapo wengine wanatumia na fursa hiyo hiyo kupitia kwenye makazi ya watu na kudokoa vitu mbalimbali.
Wanatusaidia kwa sababu tunapunguza uharibifu wa mazingira na ardhi inakuwa katika hali nzuri kwamba inaweza ikaotesha hata mimea.
Mbali na makampuni yaliyopewa jukumu la kukusanya taka, hakuna takwimu rasmi ya idadi ya waokota makopo mitaani. Lakini serikali inasema kuwa inalitambua kundi hilo na kuweka msisitizo kuwa serikali imetenga mamilioni ya fedha kwa ajili ya mikopo kwa vijana.
Kuokota makopo kwa lengo ya kuyaweza kuyatengeneza tena, kufanya urejeleshaji ni fursa ambayo ni vizuri ikaongezeka hivi, na tunadhani kwamba sisi kama halmashauri pengine hatuna haja ya kukumbatia hicho kitu tukafanya sisi. Hebu wananchi na wenyewe sekta binafsi ifanye nini, ijikite katika kuendeleza hilo. Lakini fursa nzuri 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 ajabu tu miongoni mwa halmashauri 10 Ambazo zimefanya majaribio ya kukopesha mikopo ya ile 10% 442 kwa vikundi vya wenye ulemavu, vijana na wanawake. Wito wangu ni kuwaita hawa vikundi vya wanawake, kama mlemavu ataweza, vikundi vya vijana wajitokeze, mikopo ipo. Sasa hivi tuna takriban bilioni 4 zinasubiri hapa kugawiwa katika watu hapa.
Jiji la Dodoma ambalo ni ukanda wa savana uliojaa vichaka vyenye miti ya miiba na misitu na unaoendelea kukua, unakisiwa kuzalisha tani 350 za taka kwa siku, na dampo la Chidani miongoni mwa maeneo yanayotumika kumwaga taka hizo. Hatuwezi kukisia ni kwa kiasi gani ongezeko la taka hizi ni kubwa katika miji inayokuwa ikiwemo Dodoma na athari zake kwa siku zijazo. Lakini takwimu za UN za mwaka 2023 ni kuwa taka zinazozalishwa na binadamu kila mwaka ni tani bilioni 2.24 na 55% pekee ndiyo inasimamiwa katika maeneo yanayodhibitiwa. Hata hivyo, kwa baadhi ya vijana kama Saleh Kamote wanatamani kuiacha kazi hii na kupata mikopo katika taasisi za kifedha ikiwemo serikali. Lakini mchakato wa kupata mikopo na urasimu unaotajwa kwa watoaji bado utaendelea kumbakiza Saleh Kamote katika kazi hii. Jacqueline Masawe, TMC News, Dodoma.